Niliwaambia kwamba kocha Fadlu ana mbinu zaidi ya 3-4. Kwa hiyo mbinu ya leo aliingia kuwaachia Azam FC watawale mchezo kama tulivyofanya Al Ahli Tripoli kule kwao. Unatawala mchezo kwa muda mwingi, afu sisi tunakufanya mashambulizi ya kushtukiza. Ndio tulichomfanya Azam FC. Yeye alitawala mpira kipindi cha kwanza, cha pili, lakini tulichokifanya sisi tulitimiza tu malengo yetu. Tuliweza kutengeneza nafasi na kutuzitumia hizo nafasi mbili ambazo leo hii imetupa pointi 3 na goli 2, na katika msimamo wa ligi tuko nafasi ya 3 kwa michezo mitatu kwa pointi 9 na goli 9.
Na goli 9. Tumeona mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye kikosi, watu wakazania timu itabadilika sana sana, licha ya Azam kumiliki mpira, lakini mmeonekana kuwazuia sana eneo la mbele. Mnafikiri ni kwa nini na siri gani ambayo Fadlu aliiweka?
Huwa Simba kitu ambacho kilichowafanya mpaka mbele kukakuwa na ugumu, jamaa akapata shoot on target moja, ni kutokana na ufanisi wa mabeki yetu na ufanisi wa kipa wetu. Leo hii watu wanadauti kuhusiana na Musa Pimpin Kamara kuhusu man of the match. Man of the match inakuja kutokana na ukiangalia kwa takribani kwa asilimia 60 au 50, Musa Kamara alikuwa anacheza, yani ukimwangalia unaweza ukasema labda ni beki. Mara nyingi huwa anakuja unaona kama beki 5 zimeongezeka. Kwa hiyo alikuwa anasaidia kutengeneza mashambulizi, kuua ile mipira ambayo inayoleta matatizo. Ndio maana leo Saduni hakuweza kuonekana makali yake, kwa sababu Kamara alikuwa anaweza kuiwini ile mipira na alikuwa anaweza kutoa pasi nyingine ambazo zilizoletea uhatari wa timu pinzani. Na pia yeye Musa Kamara ni modern goalkeeper. Nikisema modern goalkeeper ni makipa ambao tunatamani kuwa nao, wana uwezo wa kucheza kwa miguu na unaweza ukasema labda ni mchezaji wa ndani au ni beki, kwa sababu ukiangalia katika namba touch zake alizopiga au mipira aliyopiga pasi, unaweza ukasema imeshabiana na kina Che Fondoh Malone au Abdrazak. Kwa hiyo hiyo imempelekea mpaka leo hii Pimpin Kamara akachaguliwa man of the match. Watu wana doubt kwa nini na amepata shoot on target moja. Shoot on target sio kigezo cha kumfanya mtu awe man of the match. Sometimes man of the match anatokea kwa kipa kwa kufanya saving nyingi, lakini pia sometimes inafanyiwa man of the match kutokana na kipa. Je, ameproduce nini katika timu yake? Katika ushindi ule amechangia nini? Amechangia kutengeneza pasi ambazo zinazotuliza timu nyuma na kuanza mashambulizi kutoka nyuma, na pia kuiwini ile mipira ambayo inaleta hatarishi katika lango lake.
Naam, tuzungumzie goli la pili ambalo limefungwa na Fabrice Ngoma. Watu walikuwa na dauti sana, ile ilikuwa ni offside ya wazi. Hebu waambie watazamaji, ile ni goli marefa wetu, changamoto za kibinadamu au ni namna tofauti?
Sometimes changamoto za kibinadamu zinatokea, na huu ni mpira, na ukiangalia hatuna ball technology sisi. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa haraka haraka unaweza ukasema ile ni offside kwa Fabrice Luamba Ngoma, lakini kutokana na sisi hatuna ball technology tukaweza kulitafsiri ile neno, kwa sababu alianza kupiga kichwa ni Kibu Dennis, kipa kautema, Fabrice Luamba Ngoma kaumalizia. Kwa hiyo mimi hilo sitoweza kuzungumzia sana, lakini kutokana kwamba referee amemwangalia kibendera wake na kibendera wake ameashiria kwamba lile ni goli, basi lihesabike tu ni goli halali kutoka Simba Sports Club.
Lakini kwa macho ya kawaida unavyoliona ile goli si offside kabisa.
Inaweza kwa macho ya kawaida ukaliona ni offside, lakini kwa macho ya lineman akaliona ni goli halali. Kwa hiyo kwangu mimi nalihesabu, siwezi nikakinzana na lineman wakati maamuzi yake ameshatoa.
Naam, eneo la kati nilikwambia kwamba Azam wako vizuri kweli kweli kabla ya kuingia katika huu mchezo. Nadhani mmewaona Azam mpaka wanajiamini, wanacheza pasi mpaka vipi. Unafikiri Azam ni kitu gani ambacho walikosa katika mchezo wa leo?
Walikosa tu finishing ya maana kutokana na nafasi ambazo walizotengeneza kuzitumia, kwa sababu nilikwambia kwamba Simba wanaweza kuvuruga pale kiungo. Ukisema leo wametengeneza, maana yake unatakiwa utuonyeshe kwamba evidence kwamba Azam amefanya penetration ngapi, mipira ya kupita ambao kutengeneza chansi za maana, kwamba hakukuwepo na wale mabeki wetu waliweza kuwini na viungo vyetu waliweza kuwini. Walikuwa wanatumia sana wings zao kupiga mipira ya cross. Hali ya kuwa leo hii ukimwona Faisali Akatumia ubora wake wa kupiga mashuti ya mbali, kwa sababu kila anaposhika mpira unakuta viungo wanajaa na wanaweza kumharasi, anashindwa kupiga ile mipira mbali. Ndio maana that's why umeona shoot on target limekuwa ni moja kwa Simba Sports Club, na sisi tumeweza kufanya shoot on target 4 na off target zikiwa nyingi zaidi ya 6. Kwa hiyo maana yake ni kwamba game planning leo ilikuwa ni nzuri na kuwavuruga wale viungo kuto kushambulia na au kupiga mipira mbali, wamewini. That's why kuona Simba wameweza kuondoka na ushindi wa goli 2 na clean sheet ya maana kutoka kwa Pimpin Kamara, na pia man of the match ile imekuja pia kutokana na hizo clean sheet alizoziongoza 3, na kutokana na leo pia ameweza kufanikiwa kucheza mpira mzuri leo. That's why unaona safu iko vizuri ya Simba Sports Club.
Kwa mwenendo wa timu mpaka sasa hivi Simba unavyoiona, na ambition ya kocha leo ameitaja live kabisa na ameongea kabisa kwamba tunashiriki sawa huko kombe la shirikisho, lakini moja kati ya kitu ambacho anakiangalia sana ni ligi kuu ya hapa NBC. Shirikisho kama ameitoa hivi. Kwa kauli hii ya kocha, wewe kama mchambuzi na mdau wa soka ina maana gani?
Kikauli, unajua watu wanashindwa kutafsiri kauli za kocha. Anaangalia NBC kwa sababu kwa previous time now ni kwamba muda huu nini currently muda huu ni kwamba tunaendelea na mashindano ya NBC Premier League, kwamba mashindano ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup ni kwamba baada ya group stage mpaka zikipangwa kwamba ni bado, na inatarajiwa kucheza ndani ya mwezi wa kwanza kama sikosei. Kwa hiyo kama group stage ni bado kupangwa, nini kocha hawezi kuumiza akili kwenda kwa ajili ya group stage hali ya kuwa ana michezo inamkabili mbele consecutively, kwamba akimaliza hapo ana mechi I think Jumamosi tunacheza na nani huyu, sijui ni Dodoma sijui ni nani tunacheza naye. Kwa hiyo lazima aangalie michezo inayomkabili ya NBC, ajenge status yake, ajenge mwelekeo wake ambao baadaye utakuja kumfaidisha haje kushiriki klabu bingwa ya CAF Champions League, ili baadaye akiweza kuwa nafasi ya kwanza au ya pili ili aweze kushindana mashindano haya. Kwa hiyo kwamba club nini ile shirikisho tutaitolea macho endapo ikifika muda wake kwamba group stage imepangwa. Kwa hiyo ndio tutaanza programu za kwenda kuikabili na wapinzani wetu waliokuwepo katika muda ule, lakini muda huu tunapigania kwamba tucheze NBC au kama kuna kombe la shirikisho tuendelee na mechi zetu.
Muendelee na mechi zenu. Katika ligi sasa hivi nadhani yenyewe ni vinara wa mabao mengi pia, lakini kwa point
Kwa point ni Singida Black Star kwa sababu ana michezo minne minne.
ni Singida Black Star kwa sababu michezo ametangulia mingi.
Toka Singida Black Star anakuja na mwingine na michezo mitano, then anafuatia Simba Sports Club.
Kwa hiyo niseme hii itoshe kwamba Simba atakuwa ni bingwa 24-25.
Ni bado mapema kwa sababu tukisema hivyo ni kwamba bado mechi ziko nyingi, lakini kwamba ana mwendelezo mzuri kuelekea ambition yake anayohitaji, kama anaelekea kwenda kuwa bingwa, kwamba mipango ndio inaanzia sasa hivi, kuto kupoteza mchezo, kumaintain mchezo vizuri, kuwa na position nzuri, kuweza kucreate nafasi na magoli kuwapata mingi, na kuweza kutengeneza pia pointi, kuto kupata draw. Maana yake mpaka sasa tukisema Simba ana mwenendo mzuri kufuatilia ubingwa, maana yake ana pointi nyingi, ana pointi nyingi ambazo za michezo alizocheza, pointi 9, nini goli nini mechi 3 pointi 9 goli 9. Maana yake ukiangalia kwa yule aliyekuwa wa kwanza mwenye pointi 12 ambao ana michezo minne, ukiangalia goli amepitwa na nani? Na Simba Sports Club. Maana yake Simba akicheza mchezo wake wa Jumamosi hakiweza kushinda kwa idadi pia magoli mengi, maana yake atakaa juu kwa pointi 12 na magoli mengi, maana yake ataendelea kuongoza ligi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Simba yuko kwenye mwenendo mzuri wa kwenda kunini kugombania kombe hili la NBC Premier League.
Timu imejipata.
Kabisa ndio Simba tunayohitaji, biliani tunalotaka, watu wavuje jasho. Na Real Lionel Christian Ateba ameonyesha umwamba wake, na niliwaambia kwamba mwanaume huyu ataingia kambani, tusubirie tu mechi ijayo aweze kupewa pia man of the match. Na msipoangalia timu nzima ile ya Simba ile mpaka ligi inaisha, utamwona kila mchezaji ana man of the match, yani kila mmoja anapewa kile kizawadi cha man of the match. Na usitarajie unacheza na Simba kama utapata man of the match katika timu yako, hilo sawa.
Naam, naomba neno lako la mwisho ili mradi tumalize, wanasimba wanakusikiliza.
Neno letu la mwisho na Simba, tushirikiane, tuwe na nguvu, tuwalinde wachezaji wetu, tuishabikie timu yetu, tuwe pamoja na timu yetu, then end of the day tutaona mafanikio yetu. Bosi Amejizatiti kuisaidia timu yetu kuturudisha furaha ambayo ya miaka 3 nyuma tulikuwa tunaikosa, na Simba yetu inatupa furaha. Tuipokee vizuri itakaporudi kesho kutoka Zanzibar na kujiandaa na mchezo wetu wa Jumamosi ambao tukatao cheza, na tuweze kuisupport timu yetu ili tufikie ile ambition yetu.
Shukran sana.
Asante.